Nitakupa fursa ya kumtazama na kumsikiliza huyo hapa Boniface Pawasa, nyota zamani wa Simba, akimchambua Onana Essomba Willy Leandre, nyota mpya wa timu ya Simba. Lakini nataka nikufahamishe vitu vichache kuhusu Essomba Onana. Historia yake inahuzunisha sana. Alifika nchini Rwanda kama mchezaji asiyeheshimika, kwa maana kupata mapokezi ama heshima kubwa aliyopata leo katika ardhi ya Tanzania. Alikuwa mchezaji ambaye ametua Rwanda kubangaiza kupata japo timu ambayo itaweza kusogeza maisha yake. Alikuwa ni mmoja wa wachezaji 50 ambao walikuja Rayon Sports ya Rwanda kufanyiwa majaribio ili wapate nafasi. Hebu elewe hiki kitu, kufanyiwa majaribio ili apate nafasi ya kucheza na yeye kuonekana. Kocha aliyemuona ni kocha zamani ya timu ya Simba, Masud Juma Irambona, ndiye alikuwa kocha ambaye aliitisha majaribio haya, na katika wachezaji 50 basi jicho lake liliangukia kwa Essomba Onana kwa sababu alikuwa na kitu cha tofauti, na akichukua muda yeye kuweza kusema huyu ni mchezaji, hata kama aliondoshwa baadaye kwenye kazi, lakini hii ilibaki kama alama yake katika timu ya Rayon Sport. Aliwaachia mchezaji hatari sana. Kwao kutoboa si kazi rahisi, yani kwao Cameroon. Alitoka timu inaitwa Ending Sport, moja ya timu ambayo inafanya uzalishaji sana wa vijana, lakini kuweza kutoka kupata nafasi si kitu ambacho ni rahisi sana. Na akaamua kukimbilia Afrika Mashariki akiwa naamini kwamba anaweza kutoboa na kuja kuwa mchezaji mkubwa ambaye anaweza kuja kucheza timu kubwa zaidi na kufika level ambayo inawezekana angekaa Cameroon, hata timu za Cameroon kwa maana kina Coton Sport wenyewe hawezi kufikia hizo level. Msimu wake wa kwanza akiwa na miaka 22 katika ligi ya Rwanda ulikuwa maajabu, na watu wengi wakajiuliza, kweli huyu mchezaji alikuja tu kwa majaribio, alikoswa kuona huko na timu nyingine ya ukanda wa Afrika Magharibi, kwa sababu alikuwa na performance nzuri sana, akiwa ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa wanafanikiwa katika ukokotaji wa mpira na kumpita mpinzani. Lakini mwisho wa msimu kwa katika ardhi ya ugenini, akiwa bado mchezaji ambaye hata fedha labda hapati nyingi anavyohitaji, alikuwa na njaa sana na kujitolea, akafunga bao 10. Msimu wa pili ukawa msimu wa moto zaidi na maajabu, akaweza kufunga bao 16 na kuwa mfungaji bora wa ligi, lakini akawa mchezaji bora pia wa msimu, kitu kikubwa zaidi. Na katika mashindano ya Peace Cup alifunga bao 8. Unaweza kujumlisha sasa bao 16 na bao 8, kuona kwa msimu mmoja mchezaji kufanya hivyo ni kitu kikubwa sana. Na ilipita takriban miaka 7 kuwahi kuchukua taji la Peace Cup, lakini yeye Leandre Essomba Willy Onana akawaletea na akawa mchezaji bora msimu, akaanza kufuatiliwa zaidi. Miamba ya soka hapa Tanzania Simba nayo ikajitosa kuweza kupata saini yake, na wao wakitarajia kuja kupata huduma yake katika msimu unaokuja. Kumbuka Simba ilikosa huduma ya wachezaji ambao wanaweza kutokea pembeni na kufunga bao nyingi, wale halisia, lakini huyo anaweza kuifanya hiyo kazi, anaweza kuongezeka kama mshambuliaji. Kwa hiyo ni mmoja wa wachezaji ambao wana option nyingi sana wanaweza kutumika katika timu ya Simba. Boniface Pawasa, unamtazamaje Onana, lakini pia usajili unaotajwa sana wa Fabrice Ngoma atavyotangazwa rasmi Simba?
Moja kati ya changamoto ambazo zinaweza zikawa zimefanya Simba kutokufanya vizuri katika mashindano mbalimbali ya msimu uliopita ni sehemu ya mstari wa tatu, kwa maana finishing line, kwa sababu ukiangalia wastani wa magoli ya Simba unayapata mengi kwenye eneo la midfield zone. Kwa hiyo kwa maana hii eneo la midfield zone lilikuwa bora, liliweza kufanya kazi extra kuweza kuisaidia mstari wa tatu ili kuweza kutengenezea Simba kupata matokeo. Kwa hiyo mimi niseme hii ni sehemu sahihi, ni sehemu hiyo ambayo ilikuwa inahitajika ifanyiwe replacement au iongezewe nguvu, kwa maana ya kuwa ilikuwa ina idadi chache ya striker. Kwa maana hiyo ndio maana unaona asilimia kubwa ya magoli ya Simba yametoka kwenye sehemu ya midfield. Mimi kwangu, kwa umri wake, kwa statistics zake, sijui nini kitokee tu, lakini kama ataingia kwenye mfumo wa click, basi inaweza ikawa moja kati ya sajili bora zaidi Simba amewahi kufanya kutokana na umri wake, ukiangalia na records yake ambayo amekuwa akiperform pale Rwanda.
Sababu na watu wana hofu eti Mkameruni kuperform Tanzania ni ngumu.
Inategemea. Hii mimi sina imani na hilo. Kaja ka perform Sakho, ametoka Senegal na Senegal haina timu yote inayofanya vizuri kwenye nani zaidi ya national team yao. Sasa mimi kwangu hilo sio solution. Mimi niamini tu kwamba mfumo wa mwalimu na aina system ya mwalimu anapotaka kucheza na jinsi gani mwalimu atamchezesha kwenye nafasi ipi. Mimi naamini hilo mwalimu akilizingatia, mimi na hakika kabisa haijalishi katoka wapi, haijalishi ni nani, lakini mimi kwa umri wake, kwa average ukiangalia background yake, historia yake katika performance pale Rwanda, unaona ni mtu ambaye anaweza kukutana na wa midfield kama wakina Chama, kama wakina Saido, unaweza kuangalia anaweza ikawa kazi yake ikawa nyepesi zaidi, tofauti labda na huko alikotoka.
Na kwa upande wa Simba kumpata Fabrice Ngoma kwa aina ya uchezaji wake, experience, unaona taswira gani ipo katika upande wa Simba msimu unaokuja?
Simba walihitaji mtu wana position hiyo, japo wanao wachezaji wengi. Unajua backbone ya Simba ni sehemu ya midfield. Uimara wa Simba nguzo yake ni sehemu ya midfield, lakini mtakuwa shahidi wote kwamba mwaka jana Simba ilipokuwa ikikosa baadhi ya wachezaji kwenye eneo hilo, kwa mfano alipokuwa na kadi nyekundu Putin au alipokuwa anakosekana Chama, ulikuwa unaangalia jinsi gani Simba ina struggle kupata matokeo. Sote tutakiri kwamba baadhi ya mechi ambazo wachezaji wake key players kama Chama, kama Putin walikuwa wanakosa, basi Simba ili struggle kidogo kupata matokeo. Mimi naamini ni sehemu ya solution ya lile ambalo limewatokea mwaka jana. Mimi naamini kuchukuliwa kwa huyu mchezaji ni kwenda kuongeza tija au changamoto, lakini pia ni aina ya mchezaji ambaye ukimwangalia uchezaji wake, yeye is not typical defensive midfield, no. Yeye an acceleration. Kwa hiyo once ambapo anachukua mpira huwa anapenda kutembea na mpira, anapenda kwenda mbele. Kwa hiyo ni moja kati ya midfield ambao wataweza kuifanya Simba iwe hai zaidi, kwa maana ya kuwa ikiwa na mpira inakuwa bora zaidi, kwa maana ya kwenda kwenye ile eneo la kupata watu ambao almost wanakwendana na mfumo wa mwalimu, ina maana mfumo wa direct football ambao yeye mwalimu amekuwa muumini wa huo mfumo.
Nataka tumalizie malizie hapa umri wake, mcheza mpira miaka 29 kama umri sahihi. Ni wakati mzuri wa ukomavu, lakini watu wengi wanahisi kama ni project ya muda mfupi kwa Simba kuwa naye.
Yaani ni project ya muda mfupi, lakini inategemea kwa target kwenye nani engo gani. Simba ina mashindano mengi. Simba inaenda kucheza Super League, Simba ina Champions League, Simba ina ligi, Simba ina FA. So haidhuru kama inawezekana wakawa wamemchukua, achilia mbali umri wake, tunaangalia exposure, experience aliyokuwa nayo kwenye mashindano ya kimataifa, anaweza akaleta kitu, anaweza akaongeza tija. Hilo ndilo ambalo mimi nafikiri Simba wamelizingatia zaidi. Kwa hiyo inawezekana akawa amekuja, lakini akajikita zaidi kucheza kwenye international matches ambazo akajikita zaidi kwenye Champions League, akajikita zaidi kwenye Super League, na huenda akawa na baadhi ya michezo akawa ana perform. Kwa hiyo mimi naamini maana ya kikosi kipana ni pamoja na kuongeza wachezaji wenye experience kutokana na wingi wa mashindano ambayo Simba anakwenda kucheza mwaka.
Msimu huu ni kama Robertinho ashindwe mwenyewe kwa namna ambavyo Simba imepitia kipindi gumu msimu uliopita, na msimu huu kama usajili wa Fabrice Ngoma anakawa anaongeza wachezaji ambao hata wao umezungumza alikuwa ni dosari katika msimu uliopita.
Ya, hapa ni tathmini ya ubora wa kocha. Sasa hapa ndo unakwenda kuangalia ubora wa kocha. Moja kati ya majukumu ya kocha ni kuhakikisha unaongeza improvement au unaongeza kiwango cha mchezaji wako kufikia kwenye yale malengo yako au kufikia kuingia kwenye system yako vile ambavyo wewe unataka wachezaji wacheze. So hichi ni moja kati ya kipimo ambacho sasa unaweza baada ya msimu huu kwenda kuisha unaweza ukamtathmini Robertinho ni mwalimu wa kiwango kikubwa kiasi gani. So mimi naamini kwa ubora wake, kwa historia yake, amekuwa akifanya hivyo Viper. Wachezaji wengi amekuwa amewatoa chini Viper, amewanyanyua. Hadi kadhalika amefanya hivyo Rwanda, alikuwa amefanya kazi. Mimi sina shaka na hili atakuja kulifanyia kazi. Tusubiri tumpe muda tuone mwalimu, je, wachezaji hawa wanaingia kwenye falsafa yake na anawezaje kuwasaidia waweze kuwa bora zaidi kwenye siku za usoni.
Bwana, kumalizia kabisa, ni kweli bwana mapinduzi yalifanyika? Ama naona simuliwa tu?
Mimi mwenyewe na simu, lakini siasa tu za Simba na Yanga. Unajua tena kisha kipiga kipindi hicho utasikia mengi sana. Lakini all in all tuangalie yule aliyefanikiwa kumpata mchezaji, tumuombe all the best kama mchezaji afanikishe lile ambalo amelihitaji.